Na mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo kupitia 5 Media tunaenda kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kule DRC ya Congo, ambapo hofu zaidi ya zuka na kuelekea mkutano ambao unatarajiwa kuweza kufanyika jijini Dar es Salaam ambao umeitishwa na mwenyekiti wa EAC William Ruto, ambapo ameweza kuwataka wakuu wa nchi kuhudhuria kwa ajili ya kuweza kuweka mambo kadhaa sawa kwa ajili ya kuweza kuilinda serikali ya DRC ya Congo dhidi ya waasi wa M23, ambapo waasi wenyewe wa M23 walitangaza kwamba wanasitisha mapigano na kuweza kurudi nyuma, lakini cha kushangaza M23 hutubia umma wa Goma huku wakisonga mbele ya Bukavu. Waasi wa M23 wametangaza nia yao kuikomboa Kongo yote wakati wa mkutano wa hadhara jijini Goma, mji mkuu mwingine wa mkoa, hofu ya machafuko zaidi ikizidi kuongezeka. Hayakizidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, inaelezwa kwamba waasi wa M23 waliteka Goma, jiji kuu la mkoa wa Kivu Kaskazini, wiki iliyopita baada ya mapigano makali yaliyosababisha vifo zaidi ya watu takriban 2900 kwa mujibu wa ripoti za UN, Umoja wa Mataifa. Ingawa walitangaza kusitisha mapigano kwa misingi ya haki za kibinadamu, waasi hao walianzisha mashambulizi mapya Jumatano wakiteka mji wa madini wa Nyabibwe, takriban kilomita 100 kutoka Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini. Jeshi la DRC sasa linajiandaa kwa shambulio katika mji Kavumu ulioko kilomita 30 kutoka Bukavu na wenye uwanja wa ndege wa mkoa huo. Akihutubia maelfu ya watu katika uwanja wa michezo uliojaa Goma, Corneille Nangaa, mkuu wa muungano wa kisiasa wa kijeshi unaojumuisha M23, aliomba dakika moja ya ukimya kwa wahanga wa mapigano kabla ya kuapa kumuondoa madarakani rais wa DRC Felix Tshisekedi. Tunataka polisi wa taifa, utawala na mfumo wa haki, Nangaa itangaza, huku vijana waliokusanyika wakipiga kelele nendeni Kinshasa, wakimaanisha mji mkuu wa nchi. Wengi kati ya waliohudhuria walikuwa wamevaa fulana zilizoandikwa kuongoza Kivu Kaskazini kwa njia tofauti. Kwa ombi la waasi, biashara nyingi Goma zilifungwa siku ya Alhamisi. Naomba mlale kwa amani kwa sababu tunawaletea usalama, hilo ndilo kipaumbele chetu, Nangaa aliwahakikishia wakazi wa Goma. Aliongeza kuwa shule zitafunguliwa wiki ijayo, wafanyakazi wa serikalini warejee ofisini mwao na watu waliokimbia makazi yao warejee nyumbani. Hata hivyo, waasi na hofu bado zinatawala. Nimekujua kusikiliza mipango yao, alisema Emmanuel Kakula, mkazi wa Goma mwenye umri wa miaka 26. Sijui kama nimeshawishika, bado tunaogopa. Hizo hofu ambazo zinaendelea kutanda. Inaelezwa kwamba wakati huo Malawi imeagiza wanajeshi wake walioko kwenye ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa SADC mashariki mwa DRC kujiandaa kuondoka. Ofisi ya Rais Lazarus Chakwera ilitangaza uamuzi huo Jumatano usiku, akitaja tangazo la waasi la kusitisha mapigano na hitaji la kuruhusu mazungumzo yaliyopangwa kwa njia ya amani yaweze kudumu. Hata hivyo, muda wa kuondoka bado haujawekwa wazi. Jeshi la SADC ambalo linatumwa mnamo mwaka 2023 kusaidia serikali ya DRC lina zaidi ya askari 1300, wengi wao wakitokea Afrika Kusini, Tanzania na Malawi. Angalau wanajeshi watatu wa Malawi na wanajeshi 14 wa Afrika Kusini wameuawa katika mapigano ya hivi karibuni. Mambo mengi yakizidi kuendelea, hofu ya mzozo mkubwa zaidi mashariki mwa DRC inachochea juhudi za kidiplomasia kutoka kwa viongozi wa kikanda na mataifa. Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema amejadiliana kuhusu mgogoro huo na upo katika hatua za mwisho za kuweza kuumaliza, ambapo walikubaliana kuhusu lazima kupunguza mvutano na kutafuta suluhisho la mzozo ili kuhakikisha amani ya kudumu inaweza kupatikana. Nini maoni yako kuhusiana na haya ambayo yanaendelea? Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Bye mpaka wakati mwingine.